Kubwa sana ya fedha ambazo zimeletwa na serikali kuu moja kwa moja. Serikali ya Magufuli imeleta fedha moja kwa moja mahali ambapo kuna kazi ya kufanya, na zimeletwa fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi, kuboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa walimu. Kuna nyumba za walimu, kuna madarasa, uboreshaji maabara na mambo mengine mengi, ni pamoja na ajira kwa walimu. Sasa tunafuatilia hizi fedha, manake zilipokanyaga tunajua nyayo zake zinaonekana. Kwa hiyo tunafuatilia ili kuona hizi fedha ziko wapi, je, zimefika? Na kama zimefika, zimefika salama na zimetimiza wajibu wake? Na kwa nini sasa fedha hizi zilizoletwa hapa hazikuwa na adabu ya kukamilisha na kutekeleza wajibu wake kama ilivyopangwa? Shida ilikuwa ni
Shida Mheshimiwa
zililetwa shilingi ngapi kwanza?
milioni 50.
Milioni wanatulalia. Yaani kuna Singida DC hii tumejenga hospitali ya wilaya. Na baada tu ya kupata uwanja, kilichokuwa shida ni uwanja, lakini baada ya kupata ule uwanja kupatikana, wananchi walishiriki sana na hospitali ile tayari imekamilika, hospitali ya wilaya. Lakini Singida DC sio majengo hayo tu, kuna kule ambako kulikuwa kuna suasua mwanzoni, lakini baadaye wakaamka. Ilikuwa ni masuala ya kisiasa siasa hivi, alafu baadaye wakaamka tu wananchi. Tuna kile kituo cha afya kule Mgori. Mimi nimekuja nina taarifa zote.
Sawa.
Mimi nimekuja hapa nina taarifa zote. Mwenyekiti wa kijiji, kwa nini mliruhusu yaliyotokea? Kwa nini mliruhusu? Kwa nini mliruhusu wizi kufanyika? Na hiyo ndio imewavunja hata moyo wananchi. Unafikiri wananchi walikuwa hawajui kwamba kuna vitu vinaibwa hapo? Hawakujua? Oh. Wananchi mlikuwa mjui? Yaani kwa hiyo mnakaa mlinda nchi ni mwana. Sasa wananchi hamjui wizi unatokea hapa. Sasa nyinyi wananchi mnalinda nini?
Unajua
Mlikuwa mnajua eh? Ndio. Wananchi hawa walikuwa wanajua hapa kuna kitu hakiendi sawa sawa. Walikuwa wanajua hapa mwalimu mkuu hayuko sawa sawa. Ndio maana hata huku kwenye msingi haukuwekwa vizuri kwa thamani inayotakiwa. Na wewe ni injinia unakuja kusema moyo wa wananchi. Acha upuuzi.
kwani alikuwepo?
Na kwa uendeshaji na utendaji wa awamu hii ya tano,
Ni
hili ulilolifanya liwe mwisho. Yaani iwe mwisho. Uendeshaji wa awamu ya tano unataka umakini, unataka ukweli, unataka uadilifu na unataka uaminifu. Hawa wananchi hawampendi Rais Magufuli bure bure. Wanampenda kwa sababu ni rais ambaye kwa kweli ameishi kwa kadri ya matarajio na matamanio ya mioyo yao. Hizi ni lugha mlizokuwa mnatumia tumia, mnawasukumizia wananchi. Wewe wananchi washindwe kuna nini kokoto hapa? Acha, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo viliwakera, wewe naambia uwe makini na uwe mwangalifu. Huu sio wakati wa kudanganyana. Na usifikiri unaweza kunidanganya. Hapana. Uwe mwaminifu. Na acha ujinga. Yaani wewe ulikuwa unatakiwa kila hatua ya ujenzi kuna kitu, hata kama ile certificate, kwa sababu ni force account, lakini certificate yake wewe una certify. Unaonesha kabisa kwamba hapa pako sawa sawa. Kwani wananchi hao wamesomea engineer? Ni wewe ndio unatakiwa sasa usimame kwa niaba yao, ulinde maslahi ya wananchi hapa. Maana kila BOQ ina tafsiri Umri wa jengo lile kuishi tarehe 10 mwezi wa pili, nyumba hii iwe imekwisha, imekamilika. Unasomea chuo kikuu cha kanisa alafu unakuwa mwovu. Usomee chuo kikuu cha kanisa alafu unakuja kufanya uovu. Mtakatifu Agustino mwenyewe alikuwa mwovu. Unafikiri angeitwa Mtakatifu Agustino bila kuwa mtakatifu kweli? TAKUKURU upo? Nasikia yuko mahali fulani TAKUKURU, na najua kwamba ni engineer TAKUKURU. Nataka atumie utakukuru wake, mpeni taarifa kwamba aje acheki hivyo vipande vya kwenye madirisha hivyo, aje akague hivyo vipande, hiyo lenta, na mniletee taarifa sahihi ya nini kilichofanyika hapo. Sitaki kuuliza hao mafundi waliokuwa wanafanya kazi, lakini sivyo pale pasingepinda vile. Sasa pale tu pamepinda hivi. Je, ukiweka mzigo wa hizo kenchi, ukiweka mzigo wa mabati inakuwaje? Mmezoea kudanganya. Hii sio awamu ya kudanganya. Na mimi siwezi kubali kabisa kudanganywa, kwa sababu Mheshimiwa Baba Magufuli amesema kabisa kwamba hii ni awamu yake ya kukamilisha. Na hata cheka cheka na mtu ambaye hayuko tayari, anamshughulikia. Sasa unataka mimi nishughulikie na umri huu niende wapi? Wewe si bado kijana. Unaweza kwenda kuloga huko ukanani ukarudi. Lakini mimi silogi mimi. Yaani umri wangu nikienda kuanga na nini, hata Mungu mwenyewe atanishangaa. Hey, huyu mama yukoje miaka hii? Wewe badala ya sema kwamba ukae sasa miguuni pa Mungu, uchuchumae hapo, ukae ili uvuke salama, we unaenda kulogaloga na kuanga. Mungu mwenyewe nitawajua wote ambao wanakwenda kutaka kumsaidia huyu mwalimu mkuu. Nitawajua. Na onyo ninalolitoa na salamu wapelekeeni. Na kama mpo hapa salamu hizi mzisikie. Hakika na nyinyi mtaungana na mwalimu mkuu ambaye sasa sio mwalimu mkuu, huyo mwizi. Hatuwezi kuwa na mwalimu mkuu ambao akae mwizi akawa mwalimu mkuu. Kwa hiyo mimi katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi hakuna hata mahali pamoja pamesema kwamba CCM italea wezi. Katika miaka 5 hii basi tutalea wezi wengi, tutawapenda wezi wengi, tutawavumilia wezi wengi. Hakuna mahali popote pale pamesema katika ilani hii ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Mwizi, rafiki ya mwizi, jirani ya mwizi, mdau wa mwizi, wote ni lazima wakipate cha mtema kuni. Ogopeni kuiba mali ya umma na kuhujumu kazi kubwa hii inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na serikali hii ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kuna watu ninasikia sikia wanapita pita huko. Hata huko polisi huko walikuweko wanapita pita, wanapita pita. Na polisi naye atakayeshiriki namna hiyo kazi hana kabisa. Sio kwamba nitasema polisi weka ndani. Yaani huyo polisi kazi hakuna, kwa sababu ninamnyanyua moja kwa moja polisi huyo na kumpeleka kwa IGP.
Tusonge mbele.
Magufuli.
Magufuli, chapa kazi kwa Tanzania, tusonge